Tufanye, mnajua kidogo imechelewa kwa sababu wale marafiki zetu waliotutembelea walikuja na reggae na walikuja na priorities zingine, wakasema ati tuongezee kwanza rais mamlaka. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si tulikuwa na rais watatu anaita Mwai Kibaki? Si yeye ndiye alitusaidia tukapata katiba hii ya 2010? Sasa zile powers Kibaki alisema hana haja nayo ya kucontrol bunge na kucontrol judiciary, hawa watu wa reggae wakakuja kutuambia hapana, turudishe hizo powers zile Kibaki alikataa. Tukawaambia hapana, we don't want a president who is a god. We want a president who works for people and a servant of the people. We do not want a king. We want a president who works for the people of Kenya. And therefore, there is absolutely no reason why anybody anataka kutusukumia ati turudi rais ule wa zamani alikuwa anaabudiwa. Hapana, tunaabudu Mungu peke yake. Binadamu hawa wengine watufanyie kazi. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Mnataka rais mwenye mtaenda kumwabudu? Si mnataka rais mwenye anafanya kazi? Sasa mamlaka ile kwa saa hii kwa rais inatosha. Hakuna haja ya kuongezea rais mamlaka ingine. Hiyo iko hapo inatosha. Wacha ingine ibaki kwa judiciary, ndio tukipata wazimu judiciary watusaidie. Wacha ingine ibaki kwa bunge, ndio wawezi wakiweko waende watafute wafanyiwe oversight. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? So ndio ukaona tukakata, na Mungu alitusaidia. Nyinyi mnajua hata ingawaje wanalalamika, mwenye kusimamisha BBI si ni kotini? Ni Mungu tu alitumia hiyo kotini, kwa sababu hao watu wangetuhangaisha, lakini kuna Mungu mbinguni, so mambo imeenda mzuri. Ndio mnaona hata sasa ile project tungeanza ya Big Four, saa hii ndio tunajaribu kufufua. Leo kwa bunge ya Kenya inaendelea bill ya NHIF amendment ili tuanzishe ile universal health coverage ilikuwa kwa Big Four. Saa hizi ndio inafanyika bunge. Kazi ambayo ingefanyika 4 years ago, 2018, ndio tunafanya saa hii, kwa sababu hapa katikati tulikuwa busy na reggae na hii ingine hii ambayo imetusumbua, lakini mwisho sasa imeishia mahali inaitwa null and void, na miaka 4 imeisha. Unaona ile hasara tumepata? Hawa watu ya kitendawili wametuletea hasara mingi sana, lakini sawa tu. So mimi nataka niwaambie hivi, tukienda mbele, yale tulikubaliana na watu wa Kenya, maneno ya Big Four ndio tumeipanga vizuri, sasa imekuwa bottom up, na hiyo bottom up ndio tulikuwa tufanye from 2018, kwa sababu tunataka kuanza kwa kutatua nafasi ya vijana kupata ajira kwanza. Kuna vijana ukienda kila boma hapa Mukurweini na Nyeri na Kenya, kila boma kuna watoto wanne watatu wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio hawa watoto wetu wanahangaika, wanatafuta njia iko wapi. Hiyo ni jukumu ya serikali. Assignment na priority ya kwanza ya serikali ni kuhakikisha ya kwamba kuna opportunity ya vijana kupata ajira ama kufanya biashara. And that is the priority we are saying we are starting from the bottom. Na wale wote wanaofanya biashara tuwasaidie, tuwapatie mazingira sawa, tutengeneze sheria ambayo inalinda biashara ya kila mtu, na tuweke financial instruments ambayo inaweza kusaidia kila mfanyabiashara biashara yake iinuke. Na vile vile lazima tushughulikie wakulima. Msingi wa hii Kenya ni wakulima, na wakulima wanahitaji msaada wa serikali, mbegu ya sawa, fertilizer ya sawa, tuondoe brokers, Tuondoe cartel, tufukuze monopoly, soko ipatikane ya mazao ya wakulima na tuwasaidie, badala ya kupata kilo 3 per bush, tuone kama wanaweza kupata kilo 10 ya kahawa per bush, na vile vile ipatikane soko ya sawasawa. That is our agenda. Na mimi ninaamini ya kwamba sote tutatembea barabara hiyo mpaka tuhakikishe ya kwamba tunafukuza umaskini mashinani na watoto wetu wako na nafasi ya kufanya kazi. And I want to tell you, it is a reality that we can live with in our lifetime. So sitaki kusema kuzidi hapo. Katika Kenya hii ni Kenya iko na demokrasia na uhuru. Kila mtu afanye mkutano mahali inamtosha. Ile kitu mimi nataka tu niulize sisi wote ni kwamba tukifanya mkutano na wale wenye mali ili serikali ichunge mali yao, hiyo ni kitu mzuri. Lakini pia tukifanya mkutano na wale wako chini ili serikali wasaidie kutengeneza mali, pia tukubali hiyo ni kitu mzuri. Tusiseme ni class war, hapana. Kila mtu ako na interest. Wale wenye mali wako na interest ya kuprotect mali yao. Wale wako chini wako na interest pia ya kupangiwa vile watafanya biashara, vile watapata kazi, ndio pia wakuwe na mali. That is their interest. And there is no conflict and there is no fight. So tuendelee na kujadiliana kama Wakenya so that we can have a society that doesn't leave others behind. Tunaelewana watu wa Nyeri? Tumekubaliana watu wa hapa Mukurweini? Twi hamwe? Tunatembea pamoja? Muko chonjo? Na mimi nimejipanga, hata ingawaje mnaona wanaume wanajaribu kunipangia, lakini mimi nimejipanga mbaya sana. Tutakutana na hao watu kwa kiwanja. Tunaelewana? So, na mimi nataka niwatakie heri. My friend Kaguchia, I want to say to you and your family, poleni sana. And you are a great leader, and I look forward to working with you going into the future. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Thank you very much. Oh yeah, kuna maneno kidogo huyu muungwana ameniuliza Kaguchia. Ameniambia mzee ni member wa Full Gospel na wako na mpango ya kanisa. So niko hapo na shilingi, na shule hii yako primary school ulisema inaitwa nini? Kithi Primary. So niko hapo na shilingi milioni 1. Utagawia 500,000 upatie primary, 500,000 upatie kanisa ile inaitwa Full Gospel. Alafu hii shule yako ya party hii, unasema unataka party ya nini? They are doing well. Haya, nitatafuta shilingi 200,000 nikupatie waende wafanye party hiyo watoto wako. Sawa sawa. Lakini sitakaa sana, nitarudi tena ndio tuweze tupange pamoja. Asanteni sana. Nĩ wega mũno. Mwathani amũrathime.
Thank you so much. Alikuwa amekanyaga hapa? Hebu nikanyage nikae. Thank you so much, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa maneno mazuri. Lakini kabla nifanye hivyo, naomba mketi kidogo tu tafadhali. Kazi hii ambayo unaona, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa usaidizi wako na wengine ambao wamesimama nyuma yetu, kuna komiti mbili ambazo zimekuwa zikipanga haya yote.
Komiti ambayo imekuwa ikiketi hapa nyumbani Nyeri, na kuna komiti ambayo imekuwa ikiketi pale Nairobi. Naomba kwa heshima sana dakika